Bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu? Kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea matukio mbalimbali yanayotrend sana mtaani bana. Sisi ni kuhabarisha. Leo tupo bado na tukio la Hadija bana kukamatwa akiwa anamwaga madawa nyumbani kwao na RATIFA. Na huyu dada naye alikuwa nyumbani, alishuhudia kabisa mwanzo mwisho, na hatujui kwa nini amekuwa mpole kiasi kile, kwa sababu tunamjua wanamuita Mandonga mwanamke, lakini hawamui bana. Alikuwa mpole, walishia tu kumchamba Hadija na hatimaye wakamwacha. Tupo naye tupiga naye story, atatueleza kiundani zaidi walijuajuaje kwamba Hadija anamwaga dawa, ilikuwa kuwaje. Labda dada, habari ya saizi?
Salama.
Kwema.
Kwema.
Habari ya majukumu?
Namshukuru Mungu.
Hongereni na poleni pia.
Asante, tushapoa.
RATIFA, kidogo kuna watazamaji ambao walikuwa nyuma ya hii habari, yani inamaanisha hawajaipata kiundani zaidi habari ya Hadija kuja nyumbani kwenu na kumwaga madawa. Ilikuwa kuwaje? Na mlijuaje kwamba Hadija yupo nje anamwaga madawa?
Bwana, kweli Mungu hamtupi mja wake. Na anapokuwa anaamua kukudhihirishia jambo, anaweza akakudhihirishia sehemu yoyote ile. Huwezi amini, mimi niko zangu ndani, mara nasikia mama ananiita. Mama ananiita, anatoka nje, ndo tunamkuta Hadija anafanya tukio lake la kumwaga dawa nje kwetu mlangoni. Huwezi amini. Lakini mama naye yani jinsi mpaka anakuja kumkuta kama Mungu tu kamwambiaje toka nje, alikuwa anaosha vyombo. Anatoka nje amwage maji, ndo anamkuta Hadija mchana kweupe. Yaani mchana wa jua kali, Hadija ndo anamwaga maji. Yaani anamwaga mwaga dawa zake mlangoni kwetu. Ndo mama akaona hata kwa nini tukio nilishuhudia peke yangu na kati RATIFA yupo ndani, ndo kuniita mimi mbio mbio. Kweli nafika nje tunamkuta Hadija. Ndo pale kumchukua Hadija sisi kukaa chini kumweka kiti moto.
Na labda ni kurudishe nyuma. Kuna kipindi ulikuwa unajisifu sana, mnasema ninyi saizi hamwezi mkachezewa, ninyi mpo vizuri, mpo vizuri sana. Au ile kauli yako ni kweli sasa imeanza kujidhihirisha live, au yale yalikuwa ni maneno tu na ule mji wenu upo kawaida tu?
Yaani ni maneno kivipi? Na kati tukio mwenyewe umelishuhudia live. Yaani haina unafiki, haina umbea, haina ugaigai. Yaani jinsi gani sasa hivi tumejikamilisha. Na ndio maana Hadija akakutwa live mchana kweupe. Ina maana ingekuwa tuko ovyo ovyo, sisi Hadija tusingeweza kumuona. Kama tulivyosema tangia mwanzo. Hadija usije kujaribu sisi kuturoga, lakini alikuwa anaona kama vile tunamwambia tu vitu vya kawaida. Leo hii kaja kujaribu, kashuhudia mwenyewe kwa macho yake, kaumbuka mchana kweupe.
Lakini RATIFA, kwa jinsi ninavyokufahamu, sio mtu wa kuchukulia mambo ki kawaida, yani sio mtu wa kupotezea kiurahisi rahisi. Kwa nini hili tukio ulikuwa mpole na hakuna hatua zozote? Kwa sababu nishazoea, kwa mfano ninavyokufahamu Hadija ulivyomkuta pale nje, nilitarajia ningeona Hadija angekuwa amepondwa kweli kweli, yani amekanyagwa kweli kweli. Kwa nini kwenye hili tukio ulikuwa mpole kiasi kile na amrishia tu kumchamba Hadija?
Kwa kweli, yani naweza kusema hivi, Hadija sasa hivi kachoka. Afu mimi ngumi zangu zinajulikana kabisa, ngumi mshindo. Ningesema nichukue maamuzi ya kusema nimpige, ningeua. Au sasa hivi ningekuwa natafuta kesi nyingine ambayo ni ya kiserikali. Kwa hiyo tumeishia vile kwa kumaanisha, kwa sababu tumemchamba tu pia anatosha. Tungesema tuchukue maamuzi eti mimi nifanye nimpige, sio nifanye nini? Hadija anaumwa yule, wewe unamuona kabisa. Ni mgonjwa, afya yake yenyewe imeshakongoloka. Sasa hizi nichukue maamuzi mimi kusema nampiga au nafanya nini? Inakuwaje?
Kwa hiyo kumbe ulijiongeza.
Nimejiongeza kwa utaratibu tu. Nimeona nimseme, tumemuelewesha tu kwa utaratibu. Kama anamuelewa basi ataelewa, kama sio muelewa basi hataelewa.
Lakini kwa jinsi ulivyomuona Hadija mwenyewe, yeye mwenyewe alipokea vipi huo ushauri ambao mlimpatia?
Kwa kweli bado Hadija anakomaa. Anakuambia yeye chizi mapenzi. Sasa sijajua huo uchizi wake ni uchizi wa design gani mpaka mtu unafikia hatua hadi unaumbuka afu bado tu ukomi. Anakuambia chizi mapenzi, haelewi yeye anampenda bado Juma na hawezi kumuacha. Yaani japokuwa tumemuelesha na kumchapa kule, lakini yule dada haelewi na sio muelewa.
Sijajua mpaka sasa hivi hatima yake ni ipi.
Kwa hiyo lengo lake bado ni kumtafuta Juma.
Ndio anavyokuambia.
Basi sawa, lakini kwa jinsi mlivyoangalia na hali ilivyokuwa, kuna tahadhari zozote ambazo mmechukua baada ya yale madawa kuamua kwa anamwaga pale nje, au hamna tahadhari zozote ambazo mlichukua?
Sisi hatujachukua tahadhari yoyote kwa sababu zile dawa siko tu kama maji tu. Yaani tumepita na wala hamna kitu chochote kilichotupata. Tumeona tu ni vitu vya kawaida, kwa haijalishi wala nini. Si kwetu vile ni vitu vya kawaida. Na ndio maana tumepita, hamna kitu chochote kilichotutokea sisi.
Tunafahamu kuwa mhusika mkuu wa hilo tukio ni Juma. Yeye mwenyewe anasemaje juu ya haya yanayoendelea nyumbani kwenu?
Yaani Juma tumempa story hiyo jana tena usiku, sababu mambo mengi tunayakava wenyewe. Mimi na mama. Juma haishi pale kwetu. Ina maana Hadija alijua Juma anaishi pale nyumbani. Kwa hiyo ndio maana akafanya zile dawa, na ndio maana tumemuelesha tukamwambia, wewe umekosea. Sababu yeye anasema vitu vyake vingi anaangalia kupitia simu, sijui WhatsApp, sijui vitu gani. Ndio tumemshauri. Kama wewe hizo WhatsApp zinakushauri kwamba wewe ukafanya vitu vya ajabu ukamwaga dawa kwenye milango ya watu, basi nenda ka WhatsApp uke mtafute Juma kwenye WhatsApp, jua ukae ukijua Juma anapoishi ni wapi, ila Juma hapa haishi.
Kwa hiyo mmemruhusu amtafute Juma huko alipo?
Na Juma hawezi kumpata, tuna uhakika huo.
Kwamba hamuoni hata kama akimpata anaweza akamsababisha matatizo makubwa Juma.
Hawezi kumpata. Juma ni kama mimi, ina maana tumejikamilisha. Yaani ninavyokuambia, ina maana mimi siwezi nikawa nimekamilika afu Juma akawa hajakamilika, sio kweli.
Kwa hiyo Juma yuko fiti.
Wote tuko fiti.
Lakini unavyomuona Juma na jinsi Juma alivyo, kuna lolote linaweza likatokea kati yake na Hadija?
Yaani hakiwezi kutokea kitu chochote kwa sababu kakaangu kashafanya maamuzi ambayo kaamua yeye, hataki hata kumuona, na ndio maana kaama eneo hili.
Lakini kuna msemo wa wahenga wanasema wagombanao wapenda nao wanapogombana chukua jembe kalime, wakipatana nenda kavune. Hamuoni kama kuna siku mtakuja kuishia aibu?
Yaani hamna aibu yoyote. Kwenye hili hamna aibu. Yaani tunaamini na tunajua na tunaelewa. Kakaangu hawezi kurudia matapishi.
Basi ninaona mji wenu saizi uko vizuri sana. Ni nani aliyeweka ufundi kwenye huu mji? Ni nani aliyewasaidia? Kuna watazamaji labda na wenyewe kwa namna moja ama nyingine wanatamani kujua, labda kuna mtu naye ana shida kama hizi, labda unaweza ukawa mwazi tu ukasema bana, mimi sisi na familia yetu ufundi huu tuliupata sehemu fulani na aliyotusaidia ni mtu fulani, ili na wao pia labda kuna mtu anasumbuliwa kwenye mji wake, inaweza kumsaidia pia kwa namna moja au nyingine.
Hiyo ni siri yetu. Ila kwa kusaidia tu, mama yangu ana bibi yake kijijini ndio aliyefanya hili tukio. Anajua mwenyewe jinsi gani alivyowasiliana na bibi yake mpaka ya mambo yanaishia hivi.
Kwa hiyo ndio aliyosaidia kuweka mji salama. Bana, basi sawa, sisi tunaweza tukaondoka na unaweza ukawaaga watazamaji pia.
Mimi napenda kuambia tu watazamaji kwamba wamshauri Hadija. Hadija anaumwa. Akae angalie jinsi gani anavyojiuguza na sio kuangalia maisha ya kusema anamtegemea Juma mpaka sasa hivi. Kwa kweli asikae akajua kama yeye atarudiana na Juma hata siku moja, afanye maisha yake.
Okay, mtazamaji, ndivyo tunavyomaliza. Yalikuwa ni mazungumzo kati yetu sisi na dada yetu RATIFA juu ya suala ambalo limezua gumzo sana hapa mtaani baada ya Hadija kukamatwa akiwa anamwaga dawa kwenye mji wa kwao na huyu dada RATIFA. Lengo kuu ni kumtaka arudiane na mume wake, lakini bahati mbaya hizo dawa zimegonga mwamba na akaishia kukamatwa. Endelea kwa pamoja nasi, takujuza nini kinachoendelea. Asante.